Hali gani mpenzi mtazamaji wa MCL Magazetini, jina langu naitwa Tumaini Msowoya na kukaribisha katika uchambuzi wa magazeti yetu ya leo. Tutakuwa na gazeti la Mwananchi, lakini pia tutakuwa na gazeti la The Citizen. Kwa kuanza kabisa kipindi chetu, tutapata uchambuzi wa gazeti la Mwananchi. Mwandishi mwandamizi wa gazeti la Mwananchi Kelvin Matandiko, yeye anatuelezea ni kitu gani hasa kimejiri kwenye gazeti hili leo. Karibu tumsikilize Matandiko.
Kama ilivyo ada, msomaji wa magazeti ya Mwananchi, katika nakala yako ya leo, habari kubwa ni pamoja na Jakaya Kikwete pamoja na Mizengo Pinda. Hawa ni viongozi wa awamu ya nne wanavyoishi katika sera ya kilimo kwanza. Habari nyingine kubwa ambayo imejitokeza katika gazeti letu ni pamoja na mwingine ameuawa katika wilaya ya Kibiti. Huu ni mwendelezo tu wa matukio ambayo yameendelea kujitokeza katika wilaya hiyo, ni matukio ya kihalifu na jeshi la polisi pia limetoa tamko. Habari nyingine kubwa ambayo imejitokeza ni pamoja na viongozi wale 51 wa Chadema waliokamatwa Chato, pamoja na mbunge wa jimbo la Kawe Halima Mdee wameendelewa kushikiliwa na jeshi la polisi. Na ni kwa namna gani sasa unaweza ukapata undani wa taarifa hizi? Tafadhali unaweza ukapata nakala yako ya gazeti la Mwananchi.
Tumemsikiliza Matandiko, ametueleza yale yaliyojiri kwenye gazeti la Mwananchi. Hivi sasa tunalitazama gazeti la The Citizen. Siliaku Sibuguzi, yeye ni mwandishi mwandamizi wa gazeti la The Citizen, anatueleza yepi yamejiri kwenye gazeti hili la leo. Tumsikilize Buguzi.
Habari yetu ya kwanza ni kuhusu Tanzania kutuma wataalamu wake kwenda Marekani ili kufanya makubaliano na serikali ya nchi hiyo. Ni kuhusu tishio la kuiondoa Tanzania kama mnufaika wa mkataba wa AGOA. Kwa sasa kuna makubaliano ambayo yanatakiwa yafanyike pale. Sasa Tanzania imetuma wataalamu wake kwa sasa kujua. Habari nyingine ya pili ni hadithi ya kijana ambaye amesafiri kutoka nchi ya Russia akiwa anamtafuta babake hapa Tanzania. Ni kijana amezaliwa Russia lakini anamtafuta babake hapa Tanzania. Sasa kutaka kujua hii hadithi ikoje, na bahati mbaya ni kwamba huyo babake kashafariki. Sasa ni hadithi ambayo inasisimua. Kwa hiyo ukipata nakala yako ya The Citizen utaweza kujipatia kwa undani. Na habari nyingine ni kuhusiana na mauaji mengine yaliyotokea Kibiti. Kumekuwepo na mauaji yanayoendelea na sasa hivi jeshi la polisi linajaribu kukabiliana na hiyo hali. Sasa sisi tunakuletea habari hiyo kwa undani zaidi. Kwa hiyo ukitaka kuisoma na kuielewa vizuri, pata nakala yako ya The Citizen.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, asante kwa kuwa nami tangu mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Tafadhali usisite wala usikose kupata nakala za magazeti ya Mwananchi na The Citizen, lakini pia tembelea mitandao yetu ya kijamii kwa habari mbalimbali. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Hadi wakati mwingine, kwaheri.